Unazungumziaje tamasha la siku ya Mwananchi?
Kwanza samani, kwanza ningependa kujitambulisha kwanza hata jina langu.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Munyo.
Kalinyo.
No, Kalinyo. Munyo mimi. Ya, ndio tumekanyonyo tu sisi. Tunaitwa Munyo. Ndio jina ambalo nalitumia kwa sasa.
Ulimeanza toka jana.
Limeanza toka jana.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, na hapa niko katika soko la Karume, soko maarufu sana la Wamachinga, na niko kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na wadau wa soka Tanzania. Kikubwa ni kuangazia mambo ya kiusajili. Kama tunavyoona sasa hivi tambo za usajili zimekuwa ni kubwa sana, hasa katika klabu mbili kubwa, nikimaanisha Simba na Yanga. Kwa hiyo nimefika hapa kuzungumza na wadau wa soka, labda wanatazamaje msimu huu mpya wa 2020 2021. Kwanza wajionaje na hali?
Salama salama.
Na kuona wewe haina haja ya kukuuliza ni mshabiki wa timu gani, umekamilika.
Kwanza kwa jina naitwa Fadhili Mtili, mwanachama wa tawi la Kijiwe Samli, Mwamba hafi kizembe. Hiyo ndio kauli mbiu yetu, Mwamba hafi kizembe. Sisi kama Yanga Afrika safari kwa kweli tuko vizuri dadangu. Tumesajili sana. Katika miaka hivi karibuni safari tumefunga dimba, tumesajili.
Labda msimu uliopita Yanga walisajili pia wachezaji wengi sana, aina tofauti na msimu huu, lakini tunaona msimu uliopita bado hamkuweza kuambulia kombe lolote. Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya uone kwamba msimu huu usajili mliofanya unaweza ukawabadilishia matokeo?
Kusajili ni kusajili, lakini safari hii tumesajili kwa tofauti, kwa sababu watu ambao safari tunao watu wa kazi. Mtu kama Tusila Kisinda kutoka AS Vita Winga, mtu kama Tonombe Mukoko, au wachezaji ambao ni wa kimataifa. Mwaka jana tumesajili, lakini wachezaji wale hawakuwa vizuri, kwa maana watu ambao wanasajili hawakuwa na jicho zuri la kuwa na wachezaji. Wakina Ipe, wakina Molinga, wakina nani wale, yani hawakuwa katika ule bora. Ndio hawakuwa katika ubora, lakini safari hii wachezaji wapo yani ambao ni bora dadangu, wako bora sana. Ndio basi yani tunatamba mtaani, tuko vizuri. Tuko vizuri sana.
Jana nimeona kwamba mmepokea mchezaji, amekuja mchezaji mpya na shangwe la mashabiki ilikuwa kubwa sana. Wewe ni mmoja kati ya watu walienda kumpokea?
Jana mimi sikwenda. Jana mimi sikwenda, lakini kupitia YouTube nimeona yule mchezaji anatoka Angola dada. Kolinho. Sio habari nyepesi. Ni habari nzito sana dada yangu. Yaani yule ni sasa wa Simba watatu. Umchukue Chama, umchukue Kaata na mchukue na wa sasa hivi. Ndio sema yule mchezaji mmoja. Dola 500, dola 500 ikanunuliwa, dola 500. GSM ni habari, yani ni habari nyingine dadangu. GSM anatisha dola 500 mchezaji. Kutoka Angola kumleta hapa. Simba hiyo hawajawahi. Hiyo Simba hawajawahi. Kumtoa Angola mchezaji kumleta hapa, Simba hawajawahi kufanya kama hicho. Sisi tumevunja rekodi. Tumevunja rekodi. Simba wachezaji wao wanaokota Zambia hapo. Na mmoja nasikia leo jana amerudishwa. Yaani yuko mmoja striker wao na sasa amerudishwa.
Nani tena akarudishwa?
Lakini sisi hapa hatuokote kwa wachezaji, tuko vizuri sana.
Labda ukiangalia sasa mechi yenu ya watani wa jadi tarehe 18, unaona mpira wa aina gani?
Mimi nasema hivi dadangu, mimi sina la kusema isipokuwa naomba tu Mungu atupe uhai tufike hiyo tarehe. Watu wataondoka pale vichwa chini dada, sisi tumesajili. Kuna mtu mmoja anakuja kati ya kesho au kesho kutwa, Yakubu anatoka Ghana. Habari nyingine dadangu, yaani ukifanya kosa kakuua. Tuko vizuri dada, tuko vizuri. Kakuua. Tuko vizuri dadangu.
Haya, Jumapili hapo wiki ya Mwananchi, mmejiandaje?
Da, tunashukuru tiketi chakata kama jinsi tunavyoona, zipo tiketi hizi hapa. Tiketi chakata.
Ona Yanga kabisa, mmeona tiketi na ni jana tu wametoka kuzungumzia swala la tiketi.
Sisi tunakwenda kuwaunga wananchi mkono. Hatupigi makelele kama mashabiki maandazi. Tunakwenda kuwaunga mkono wananchi. Hatufanyii sisi sio tunashabikia Simba sokoni. Tunakwenda uwanjani. Tuombe Mungu tufike hiyo Jumapili. Mungu ndiye mwenyewe anajua. Tukifika Jumapili tuko taifa kwa Mkapa.
Haya, tukiachana na mengine yote ambayo yametokea, tumeona mmoja kati ya mashabiki ambao mnasuasua sana kuisapoti Timu yenu hasa katika uwanja wa Taifa mnajitokeza wachache sana. Hamuoni kwamba hiyo pia huwa ni sababu ya kuwafanya wachezaji wanakosa hamasa ya kufanya vizuri?
Hiyo ni kweli, msimu uliopita washabiki hatukuwa wengi. Performance ya timu ilikuwa iko chini sana. Unakwenda uwanjani Yanga na Ndanda, roho juu dadangu, roho iko juu. Yaani mara goli limerudi, mara tumetanguliwa. Lakini kwa msimu huu dadangu, nakwambia kwa msimu huu watu watalia pale. Watalia watu. Tuko vizuri. Yaani mimi dadangu kwanza GSM nawakubali sana. Yaani GSM na wachezaji GSM. GSM kila kitu. Yaani sisi tuna amani na GSM dadangu. Tuko vizuri GSM.
Na hapa niko na mwanamama mshabiki mwingine huyu wa Yanga. Ana vibe kama lote na mkononi naona tayari ana kadi. Ehe, mama yuko tayari. Mbona kadi mbili?
Moja ya mwanangu.
Moja ya mwanao nao ni Yanga.
Mwanangu Yanga damu. Mwanangu nimemtoa kwangu.
Mmejiandaje na wiki ya wananchi? Mmejiandaje na wiki ya wananchi?
Piga kelele. Umeona bwana? Wananchi, ukishaambua timu ya wananchi ni timu ya wananchi, sio timu ya mtu huyu. Simba ni timu ya mtu huyu ambaye ni Mo.
Mmoja ambaye
Akidondoka yule timu imeyumba. Lakini sisi ni timu ya wananchi, ni ya wananchi wote ambao wanaishabikia timu ya wananchi. Na hata ile bakuli linataka kupita, sisi tunapitisha tu. Tunachangisha tu simu yetu. Tumeipenda wenyewe, acha tuwe.
Kwa hiyo kwanza kuna kuelekea siku ya wananchi, tumeona kwamba Konde Boy Harmonize atakuwepo pale Taifa.
Wewe.
Na ukiangalia kwamba Konde Boy ni mtu ambaye ametoka kwenye maisha ambayo mnayo nyie, amefanya hizi biashara na nini, lakini leo hii ni mtu mkubwa sasa hivi tunamshuhudia kwenye tamasha la wananchi akienda kufanya muziki akitumbuiza pale. Nyie hilo jambo mmelichukuliaje kama wamachinga?
Sisi tumelichukulia vizuri na tunahitaji vipaji vingine. Wawe wengine zaidi ya Konde Boy wawe pale.
Vipi usajili, unaonaje usajili wa Yanga?
Usajili uko vizuri. Tunamshukuru Mungu, usajili uko vizuri. Tunahitaji siku ya mwananchi, sitaongea mengi. Siku ya mwananchi ndio tutajua usajili uko vipi.
Zile goli 4 zitarudi siku ambayo mtakutana?
Ni mipango ya Mungu. Kwa sababu gani? Hizi goli nne tulizopigwa sisi, hata wewe mwenyewe ulipoangalia zilikuwa za kimagumashi. Wewe huwezi ukapiga kichwa ukampa adui.
Kuna namna gani vipi?
Kuna namna gani vipi pale? Kwa sababu mbona sisi tuliwafunga goli moja, tukawafunga tena 2-2. Kwa nini leo tupigwe goli 4? Wao wako mbele, anakimbia, sisi tunakimbiza. Wao yuko mbele yetu, sisi tuko nyuma yake. Shida iko wapi?
Hii ni salamu tu kuelekea siku ya wananchi, kwa sababu Chinga Boy Harmonize alitokea huku, basi na wengine pia wapo. Vipi? Unazungumziaje tamasha la siku ya mwananchi?
Kwanza samani, kwanza ningependa kujitambulisha kwanza hata jina langu.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Munyo.
Kalinyo.
No, Kalinyo. Munyo mimi. Ya, ndio tumekanyonyo tu sisi. Tunaitwa Munyo. Ndio jina ambalo nalitumia kwa sasa.
Ulimeanza toka jana.
Limeanza toka jana. Kwa sasa kwa mimi kwamba nilipenda kusema kitu kimoja kwamba kwa yule mchezaji ambaye amekuja, kwa sababu mimi clip zake nishazifuatilia sana, nimemuona. Sawa? Sio za kitambo, ni za 2019 kwenda 20. Sio, unielewa? Kwa maana bado yuko vizuri, ni mchezaji ambao sisi hapa yule hajapendekezwa kwamba na nani, kwamba na wananchi au na nani. Ile ni GSM boss mwenyewe ndo kampendekeza. Kwa sababu kamuona ni mchezaji ambaye anaweza akatusaidia sisi. Umeelewa vizuri? Taarifa iliyopo mpaka leo kwamba yule amepewa jezi namba 11. Leo hapo. Kwa ina maana kwa msimu huu kiukweli kwamba kikosi chetu kiko vizuri kwa mimi ninavyosema. Na shabiki wenzangu wa Yanga kwamba kikosi cha msimu huu kiko vizuri, kwamba hawezi kutunyanyasa tena kama msimu uliopita. Mara tatu mfululizo dadangu. Wanatuiga sisi. Wanatuiga sisi, si walamba miguu wanatuiga. Walamba miguu wanatuiga sisi. Mara tatu, wameona tumefaidi na wamechukua mara tatu. Alafu anakuambia yule nani wao, yule msemaji wao sijui, anakuambia oh, mimi nitachukua mara ngapi? Sijui mara mpaka rais atoke kwenye madaraka.
Mara 10.
Sasa ukamu si hatuchezi. Ndio maana wenyewe tukapenda kwanza kuifanya kitu kimoja kwamba bosi wetu kasema bwana, usajili wa msimu huu nasimamia mimi. Hajataka kwamba ile janja janja kuleta kina ipi kina nani, no. Sawa, kwamba anasimamia yeye, na ndio maana unaona mapokezi yote lazima awepo.
Kuhakikisha kwamba mchezaji
Mapokezi yote lazima awepo. Labda kitu sio kijua wewe kwamba jana kuna watu wa Simba walienda walitaka kumpola mchezaji. Taarifa hiyo na
mimi nilisikia kwamba walienda kumpokea mchezaji wao
mchezaji gani kashuka jana wa Simba?
Miquissone.
Miquissone wapi? Miquissone mpaka leo hajaja.
Miquissone mpaka leo hajaja. Sawa, baada ya kuona lile dili limefeli, wakapanda gari lao wakaondoka.
Unaendaje kuiba mchezaji na gari yenye nembo ya klabu? Ni kweli hicho kitu kinawezekana?
Inawezekana. Inawezekana, sio walijificha ficha, gari zenyewe walizificha, kwani waliziweka wazi? Walizificha ficha, ina maana kwamba kumpitisha uchochoroni waondoke.
Ukaonekanaje sasa?
Watu udaku, baba mamangu udaku. Udaku watu wakamuona, watu wakawapiga picha. Wapiga picha zina trend katika mtandao, si mtandao gani yule mtu kaposti. Lakini mimi jana nimeiona jioni. Hata group la Yanga mimi ni kwa sababu mimi ndo nipo.
Kadi yako iko wapi?
Kadi yangu mimi ndo hapa natoka naenda kuchukua hapo TFF.
Unakwenda kwa
Mapema naenda kuchukua TFF hapo Jumapili, tuombe dua inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uzima tukutane kwa Mkapa.
kitu gani unatamani kibadilike kwenye safu ya timu ya Yanga?
Kitu ambacho nakipenda kwamba kibadilike, kwanza sisi tulikuwa tunaumia na striker. Sisi tulikuwa tunaumia na striker, striker tulikuwa hatuna. Sawa, lakini kwa sasa kwa sababu kwamba kwa mimi kama mimi napenda kibadilike, nibadilike safu zote. Zisiwe safu kama zile za mwanzo tena tuskopi. Zibadilike safu zote, iwe ya ulinzi, iwe ya golikipa, tuanze na golikipa. Iwe ya golikipa, iwe ya ulinzi, midfielders, si ndio? Na washambuliaji na winga pia. Sawa. Ndio ningependa kwamba ibadilike hivyo. Ina maana tusikariri.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama ulivyowasikia ni mashabiki wa soka, wengi wakiwa ni Simba na Yanga, wametoa maoni yao kuhusiana na usajili, wengine wameongelea kuhusiana na siku ya mwananchi, kilele cha siku ya mwananchi kitakachofanyika katika uwanja wa Mkapa tarehe 30. Ni Jumapili, sio mbali. Na tambo kama unavyojua kawaida ya Simba na Yanga. Labda tuendelee kuzungumza na wengine mawili matatu kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo, tuone tunafikia wapi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.